Serikali imeuagiza Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kupeleka tani 20 za mahindi mkoani Kagera pamoja na kufanya tathmini ili kujua kiasi cha chakula kinachotakiwa kugawanywa kwa wakazi wa wilaya za Karagwe, Kerwa na Misenyi ambazo zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula. Kauli hiyo ya serikali imetolewa mkoani Kagera na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba katika maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoani humo. Taarifa zaidi na Chazi Mwevea kutoka mkoani Kagera.
Maadhimisho hayo yamefanyika katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, yakiwa hayana shamra shamra kubwa kutokana na mkoa huo kukabiliwa na janga la tetemeko la ardhi lililotokea mkoani humo Septemba 10 mwaka huu. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba, ambaye awali amefanya ziara katika wilaya zilizoathirika mno na upungufu wa chakula za Karagwe, Kerwa na Misenyi, anaelezea hali aliyoiona katika wilaya hizo.
Wazazi wamekimbia familia zao. Familia mbili tulizotembelea, wazazi hawapo, wameacha watoto. Tunawauliza wale watoto, mmekula lini? Wanatuambia siku mbili zilizopita. Mmekula lini? Tulikoroga uji. Ni hali fulani hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usipokuwa na roho tu kwamba mimi basi wacha nijikaze, unaweza ukatoa machozi, kwa sababu vijana wadogo wale wa miaka mkubwa kabisa alikuwa na miaka 12 na wadogo zake wa miaka 3 4, yule ndio anakuambia juzi sijui jana alikoroga uji, na hiyo ilikuwa ni saa 8 the following day. Tunamuuliza amekula, anasema bado.
Aidha, Waziri Dr. Charles Tizeba ameiagiza Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kupeleka tani 20 katika wilaya hizo na kufanya tathmini kwa kila kaya ili kujua kiasi cha chakula kinachohitajika, ambapo pia ameonya kasi ya uuzwaji wa nafaka nje ya nchi.
Tunafuatilia export ya chakula nchini. Kwa hivyo nitumie nafasi hii tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kusisitiza kwamba uondoshaji nje ya nchi wa mchele na mahindi lazima upate kibali.
Awali akitoa taarifa ya chakula mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anaelezea hatua zilizochukuliwa na serikali ya mkoa kufuatia ukame wa muda mrefu katika wilaya hizo tatu ambazo hazijapata mvua za kutosha toka mwezi Aprili mwaka huu.
Hatua hizo ni pamoja na kuhamasisha matumizi ya maghala ya hifadhi ya chakula, kuendelea kutoa elimu ya hifadhi ya vyakula kwa kutumia mifuko ya PIC, kuhamasisha wakulima kupanda mazao ya muda mfupi, ikiwa ni pamoja na kusisitiza matumizi ya mbegu bora na za muda mfupi ambazo zinastahimili ukame.
Mwakilishi wa shirika la chakula duniani FAO Fredi Kafeero, mbali na kutoa msaada wa shilingi milioni 6 kwa waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani humo, amesema wadau wa masuala ya chakula wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha waathirika wa tetemeko la ardhi ambao wengi wao ni wakulima wanarejea katika shughuli zao za kawaida ikiwemo kilimo na ufugaji. Charles Mubea, TBC.